Mimi naona hii saa yangu hii inaninyanga haraka saa hii bro.
Ah, yo.
Eh?
Oh.
Hizi ni nini babe?
Hapana, hizi na beshte yangu fulani alisema ni hapana, sijui alikuwa anapitia huko kwanza ndio ni mwonyeshe mali zake alafu niende kazi.
Si ulisema unaenda job. Hizi ni nini? Ah, uliniambia unaenda job. Hizi ni nini sasa umebeba?
Hizi kwa beshte yangu fulani.
Mgani?
Baba mbisa tu.
Bro.
Hii kwa beshte yangu anapelekea huko hivi.
Eh.
So that kwani hujui hivi na Maggie ni nani kwanza?
Mgani huyo?
Simjui.
Si yako kwa simu, nimeona text kwa simu, ni nani huyo?
Mimi sasa simjui kwa hii simu nilipewa tu na Kevo bro, shika simu yako shamalizia kutumia. Sasa sijui
So Kevo ndiye alikuwa anatumia simu yako kutuma message.
ni kitu kama hiyo sasa. It's like yani kitu kama hiyo.
Uongo, unadanganya.
Yaani walai sijui. I promise sijui.
Ati you promise.
Sijui. Sijui, I swear.
Hello, hey babe.
Mambo.
Kumbe ni wewe ndo unaongelea. Poa sana.
Ukoaje lakini?
Niko poa, lakini wewe kuna vita na wewe.
Eh. Kwa nini tena?
Wewe umeniweka stage. Sasa unanipigia stage.
Hapana baby, siku jam kulikuwa mimi pia sikuwa na siku na bamba kwa simu hata utanielewa tu baby.
Ah ah, kuna hapa kuna wewe uliniambia unanipigia stage. Sasa unakuja ama ukuji?
Ngoja nakupigia tu, nitakupigia kiasi tu. Niko na busy fulani nafanya, nitakupigia baadaye.
Eh, sawa sawa, lakini nakungoja. Unajua tuko na vita.
Eh.
Okay, Maggie.
Mhm.
So Victor ni mpenzi wako.
Sana kitambo kwanza.
Kwa hivyo unaelewa hii mambo na condom.
Yesu zibebe kuja nazo kwangu.
Mm. Kwa hivyo yes guys, ni Rafa hapa tuko na Kevo kama kawaida, tuko na Kevo hapa, tuko na umesema unaitwaje?
Eh.
Vicky na Alice. Kama mwoche previous episode, kuna vile tulikuwa tumepata Vicky na Alice wakitoka sijui wapi. Alice alikuwa anasindi Vicky job, si ni kweli? Then unfortunately tukapata Vicky alikuwa na CD, yani condoms zilianguka kutoka kwa mfuko wake, na akaclaim kwamba hizo condom hazikuwa zake, zilikuwa za Kevo, jamaa anaitwa Kevo. Na so leo nilipigiwa simu na Alice mwenyewe akaniambia manze, boy wake bado kuna vile anampeleka peleka hivi kuhusu hiyo issue kwamba kusolve. So ndo leo nimeamua tu akuje, plus huyo Kevo ndo huyu, tuweze kujua ukweli uko wapi. Manake tunataka at least Alice abaki na umesema Victor na Victor vile alikuwa kitambo. Tunataka kujua tu ukweli tu, hizo CD zilikuwa za nani? Manake hakuna mwenye ana trust kwamba CD inaangukaje kwa mfuko na unasema ni za mtu mwingine, yet alisema mwenyewe, Alice mwenyewe alisema hawatumiagi CD. So bro, wacha niweke hii mic hapa. Unaendelea aje?
Poa sana baba.
Uko poa?
Yeah.
Maisha inakupeleka aje tangu tuache ile siku?
Vita vita tu kidogo kwa nyumba, ile trust kidogo ni kama ilipungua kiasi. Yeah.
Lakini mnaishi pamoja bado.
Bado tunaishi pamoja.
Alice uko aje?
Niko poa.
Uko poa? So Alice, ulipiga simu ukaniambia unataka tusolve hii maneno. Ukaamua kuwaleta wote. Kevo, wewe ndo Kevo?
Yep, mimi ndo Kevo.
Ndo Kevo. So nyuma Kevo tunaogopanga saa zingine. So kuna issue inaendelea hapa. Alice, so mwambie Kevo vile chenye unataka kujua. Kevo asikie.
Okay. Kwa nataka nijue mwenye hizo CD. Juu aliniambia ni za mtu mwingine anaitwa Kevo. So nilikuwa nataka kujua ukweli kama ni zake.
Yep, hizo CD ni zangu. Na mimi ndo nilikuwa nimemwambia niletee.
CD zilikuwa zako.
Yep.
Uliambia akuletee.
Eh,
So Victor alibeba CD akaamua kukuletea.
yep.
Na hiyo siku Victor, nikuulize, nirudi kwako.
Yeah.
Hiyo siku vile mlitoka mkienda na Alice kwa Kevo, mlifika?
Yeah. Hatukumpata, alikuwa ametoka.
Haukumpigia simu Kevo atoke?
Pia obvious Kevo hananga simu.
Kevo, ni kweli huna simu?
Yep, sinanga simu.
Simu ulipeleka wapi?
Simu niliibiwa.
Sasa kama uliibiwa simu bro, na hiyo siku ulikuwa unafaa uletewe CD, Na hukuwa. Kwani hizo CD ulikuwa ufanyie nini?
Nilikuwa na kazi ingine kiasi hapo nilikuwa nataka nitumie.
The same same day.
Yeah, the same same day. Yep.
Na Alice, unajua juu ya mic itabidi nimesimama simama. Mtu wangu wa kamera hapo unatuona vizuri eh? Alice, acha niweke hii hapa. Nataka nikuulize swali. Amekuwa kikole. Alikuwa nani huyo dem? Maggie.
Maggie.
Mkiwa kwa nyumba. Umesikia akiongea na yeye mkiwa kwa nyumba? Hajakuwa akiongea na yeye. Bro, tuambie ukweli. Umekuwa ukiongea na Maggie?
Hapana.
Uko sure?
Ndio.
Yenye tukiangalia simu yako tutapata.
Hakuna. Hamtapata.
So, huyo Maggie. But kulingana na Maggie vile tulisoma text, ilikuwa ni yeye ndio uende na hiyo CD. Ilikuwa ni yeye ndio muende mkamit na yeye.
So mimi nikwambia vizuri usiku mko tumia simu yangu kwa Kevo.
So, huyo Maggie alikuwa wa Kevo.
Kevo, Maggie ni mtu wa Kevo. Hivyo ndio mimi najua. Because mimi obvious Maggie hata mimi simjui.
Kevo?
Yep.
Niko kwako. Maggie alikuwa manzi yako.
Yep, Maggie ni manzi yangu.
Sasa ilikuwaje ukatumia simu ya Victor kutext Maggie alafu ukaziacha hizo text hapo bila kuambia Victor kwamba umeacha text hapo? Maanake ile siku niliwakuta wao na Alice, Alice akimsindi job, tuliingia kwa simu tukapata hizo chats. Unaona? Chats. Okay, anasema ni zako, basi tukajua ni zake. Maggie anamwambia sijui alikuwa anafaa kwenda kumeet sijui 5 PM. So ni wewe ndio ulikuwa unaambiwa hivyo ama tuambie tu kweli, usitetee huyu. Unajua kama ni wewe, tuambie kama ni wewe. Kama ni wewe.
Ni yeye.
Eh?
Ni yeye.
Ngoja si uenda kuongelesha. Naongelesha Kevo. Mbona unaingilia na nitakuja tu kwako. So manzi wewe ndio ulikuwa chat na Maggie. Si ati unamrudia unamtetea Victor?
Yep, ni wangu.
Ni wako.
Yep.
So kitu iko hapa, sisi ni ukweli tunataka tujue. Bado kuna namba ya Maggie?
Niko nayo.
Niko namba ya Maggie. Uko na simu yako hapa wewe?
Ah, mimi sina simu.
Hujanunua simu tangu hiyo siku?
Bado.
Na Maggie uongee naye basi. Ama unatumia simu ya huyu?
Natumianga simu ya huyu.
Simu ya huyu. Una trust aje huyu? Na huyu Maggie?
Though siwezi mtrust but ni arifu yangu.
Ni rafiki yako?
Yeah.
Sawa. So Victor,
Yeah.
tunataka kujua ukweli kuhusu Maggie. Atuambie ukweli kama anajua Kevo na kama anajua Victor. Kati ya Kevo na Victor, nani mpenzi wake? Ndio Alice aweze kujua ukweli kama hizo CD zilikuwa za Kevo ama zilikuwa zako. Unaona? Ile siku hatukupigia Maggie.
Hatukumpigia.
Umesema huongea na hujaiongea na Maggie.
Si mimi hata sijui Maggie ni nani kwanza.
Bro, hujui Maggie nani?
Simjui.
So Maggie ni wangu.
Msema anamjua ni Kevo.
So, nisaidie na simu yako nichukue namba basi. So nisaidie tupigie Maggie. Nionyeshe tu hiyo namba tupatiane hapa apigiwe. Yes. Nataka tu kujua ukweli, at least to set Alice free. Ajue kwamba bwanake anamcheza ama bwanake ako loyal. Na ile siku lakini mlifika kwa Kevo. Hamkufika.
Alikataa.
So bro ulikataa, unasema hata mlifika na hukumpata Kevo.
Alikataa ati hayuko.
Siku nilikuwa na haraka kwenda kazi, so pia nilikuwa namshangaa Kevo pia yako anapatikana hiyo siku.
Sawa, acha tusikie kwa Maggie. Maggie anasema, ya mambo.
Hello. Poa sana.
Huyo ni Maggie.
Eh, mimi ni Maggie.
Maggie. So Maggie, unaongea na Raf.
Aha. Rafu gani?
Hawawezi nijua tuko mahali na vijana wawili
Aha.
na demu mmoja.
Aha.
So kijana mmoja anaitwa Victor. Ni Victor sio?
Yeah, ni Victor.
Kijana mmoja anaitwa Victor.
Ngoja, Victor mwenye mimi namjua ama kuna Victor mwingine?
Sijui lakini okay, huyo mmoja anaitwa Victor na mwingine anaitwa Kevo.
Eh.
So tunataka unajua kuna rafiki anaitwa Victor.
Aha. Eh, niko na rafiki anaitwa Victor.
Na Kevo?
Ngoja, ni mko na nani kwanza hapo juu? Wote nawajua.
Tunatujua?
Eh, ananijua sana.
Aje?
Ai. Si ngoja, Kevo mnamwongelea si ni boy wangu.
Okay, tu wacha tu nikuwe transparent eh.
Aha.
Tulipata sisi tunafanyaga kitu inaitwa loyalty test.
Aha.
Ya tukapata okay, jamaa anaitwa Victor na manzi fulani anaitwa Alice.
Ali. Aha.
So Victor tukapata kuna vile alikuwa na ma CD kwa mfuko. Yani condom.
Nimeelewa. Nimeelewa hiyo sasa.
Sasa eh?
Ngoja. Victor mnaongelea?
Hebu sikiza sauti yake kwanza. Hebu ongea naye.
Hello.
Hello, babe.
Mambo.
Kumbe ni wewe ndio unaongelea. Poa sana.
Ukoaje lakini?
Niko poa, lakini wewe uko na vita na wewe.
Ah, kwa nini tena?
Wewe umeniweka stage. Sasa unanikujia stage.
Hapana baby, siku jam kulikuwa mimi pia sikuwa na hiyo siku sikuwa na bamba kwa simu hata utanielewa tu baby.
Kuna hapa kuna wewe uliniambia unanikujia stage. Sasa unakuja ama ukuji?
Ngoja nakupigia tu, nitakupigia kiasi tu. Niko na busy fulani nafanya, nitakupigia baadaye.
Sawa sawa, lakini nakungoja. Unajua tuko na vita.
Hey.
Okay, Maggie.
Aha.
So Victor ni mpenzi wako.
Sana wa kitambo kwanza.
Kwa hivyo unaelewa hii mambo na condom.
Yesu zibeba wewe kuja nazo kwangu.
Kwa hivyo huyu mwenye anaitwa na huyu mwenye anaitwa Kevo humjui, si ndio?
Hadi kwanza leo nilikuwa nimemngoja.
Manake anatuambia ati hizo wewe mpenzi wako anaitwa Kevo, si yeye.
Kwani amebadilisha jina?
Sasa okay, kuna kijana mwingine tuko naye hapa hivi anajiita Kevo.
Aha.
Sasa tulikuwa nataka tu tujue ukweli uko wapi. Hiyo CD aliangusha ilikuwa ni ya Kevo ama ilikuwa ni yake anaenda kutumia kwako. But ndio hiyo umesema unajua hiyo mambo na CD na hiyo CD ni Victor alikuwa anaenda kutumia na wewe ama?
Ai. Hapo sidanganya na mtu mwingine, je, uzibeba. Unaona, yeye usemaje?
Eh.
Hataki, as in ana avoid hizi tugonjwa tudogo, hizi ugonjwa ndogo ndogo, unaona?
Eh.
Sasa mbona danganya ati ya beshte yake? Huyo beshte yake kwanza hata sijaimsikia.
Okay. Na si mimi naona wewe umechukua mpenzi wa mtu mwingine, manake ako na mpenzi mwingine anaitwa Alice.
Ati Ali.
Eh.
Mimi hata sijai niambia ati ako na dem. So hapa si kwa danganya. Mimi tu ndo mimi ndo demu wake.
Oh. Kwani wewe ulianza na yeye lini?
Sasa hapa sana danganya. Tumekaa like saia.
Aiya.
Ah, iya.
Basi si naona kama wewe ndio umenyakua mume wa mtu.
Ah, natanyagua aje? Mimi kwanza kitu cha kwanza nilimuuliza kako na dem, akaniambia yeye ana madem, napendi story ya madem.
Mm.
So mimi ndo demu wake.
Okay. Okay.
So yeye mnaniambia sijui Alice, maybe Alice ndo ako na makosa hapa.
Okay. Okay, saa very soon nitakuita
Aha.
Alice mwenyewe akuone.
Ah, ni sawa, lakini huyo Victor bado kuna vita na yeye, lazima afike.
Okay, acha tutaongea baadaye basi.
Sasa haina shida.
Asante. Haya. Victor mwenyewe. Sasa wewe ndio umekuwa mbaya, umekuwa hatari. Kwa hivyo Kevo amekuja hapa kukutetea. Kevo, kwa hivyo wewe umekuja hapa kutetea Victor.
Yeah.
Eh? So Victor amekuja yani wewe ndio ulikuwa tu yani. Victor, tuambie ukweli. Kati ya Alice na huyo Maggie, wewe unapenda nani? Alice ndio huyo. Maanake huyo ndio uko naye kwa nyumba.
Kwa kweli mimi napenda Alice.
Unapenda Alice?
Yeah.
Mbona ukaamua kumcheza basi? Badala ungemwambia kitambo hizo CD zilikuwa hivi na hivi na hivi, I'm sorry. Maanake alisema amtumiaje CD. Na huyu Maggie mwenyewe amesema si mara ya kwanza kwa hivyo.
Ah, si ya kwanza lakini unajua Maggie si yule msee wa kutrust sana. That's why huwa natumianga CD kwake, lakini mimi kwa Alice Mimi namtrust na nampenda, that's why tuko tu hivyo safe. Yeah.
Alice, unasema aje?
Sijaamini. Juu aliniambia hata amjui Maggie ni nani.
Nakumbuka.
Hmm?
Nakumbuka yeye akisema ajui Maggie.
Eh, alisema mjui.
Hata saizi ametoka kusema hapa ajui Maggie.
Sasa inamaanisha huyu Kevo amekuja kumtetea.
Eh.
Juu we ni muongo. Si ndio?
Hapana.
Unanidanganya, si ndio?
Si hivyo.
Si uliniambia hata umjui Maggie, hata hujawahi muona.
Nimeona akifinyia Kevo macho.
Wewe nisamee tu.
Kwa nini?
Amefinyia Kevo macho.
Amefinyia Kevo macho.
Nisamee tu.
Yote mkuna Mungu.
Sasa hii ndio unaomba msamaha? Si uliniambia umjui? Ati ni wa Kevo.
Nisamee tu.
Maggie ni wa Kevo ama ni wako?
Sikuwa nataka kujua ili pia huu.
Ah ah. Maggie ni wa Kevo ama ni wako?
Wangu tu nika side chick tu, lakini sio,
Na mbona hukuniambia mapema?
unajua vile sikuwa nataka kujua, that's why ndio niamua kama ni wa Kevo.
Zile siku uliniruka ati umjui. Hizo CD ati ni za Kevo.
Sikuwa yaani sikuwa najua itafikia hapa, sikuwa najua itafikia pale kama hapa.
Ndio huyu Kevo. Si ulisema ni zake? Si ulisema?
Ndio nisema hivyo, lakini sasa babe.
Si ndio huyu hapa?
Yaani sikujua itafikia hapa hivi, lakini naomba tu nisamehe.
Mimi sijakuamini hata. We ni muongo.
I know, but just please forgive me juu hata sikujua itafika pale kama hapa hivi. Yeah. Lakini mimi nakupenda, that's why hata nitoka nyatanga na CD sio toka bure, unajua kwenye pia siku nzuri sasa.
Hakuna mapenzi hapo. Ungeniambia ukweli mapema.
Ila I'm sorry. Hata pia nikwambia ukweli sasa ungekuwa na mimi hapa. So that's why sasa ukweli umejulikana.
Si ungesema ukweli nijue.
Sasa ukweli umejulikana, so itabidi
Sasa umeleta Kevo akutetee. Si ndio?
ndio nijaribu hivyo, that's why ndio yetu iende mbele, lakini sasa kimegongana hivyo, lakini mimi naomba tu nisamee.
Hakuna kitu nene. Hakuna kuomba msamaha sahi.
Please, I'm sorry.
Ulinidanganya.
Ndio najua kudanganya.
Ungeniambia ukweli.
I know, but naomba tu nisamee tu. Najua nikudanganya, lakini naomba unisamee.
Ah, mimi sijakutrust sasa. Uliniambia haujui Maggie, sijui ni wa Kevo, Kevo ndiye ako hapa sahi. Muulize.
Ndio.
Na hata tumepiga simu.
Eh, nimesikia kila kitu.
Maggie amesema tu ukweli. Anakupenda.
Si ndio?
CD umekuwa ukitumia kwake.
Hiyo ni ukweli, hata si nilikuwa tumia kwake juu.
Na hiyo siku kwa hivyo tulizuia.
Na ile siku si ulisema ni za Kevo, unampelekea?
Hata umesikia
Sasa baby, nikwambia ukweli pia ingekuwa kungeumana siku maana sikuwa nataka kusema ukweli.
Hakuna kitu kingeumana. Ungesema tu ukweli nijue ni za nani.
Sasa ushajua sasa baby.
Nimejua kila kitu sasa.
So please just unisamee na
Hakuna msamaha.
bro, si mnaishi pamoja.
yeah.
Sasa haja gani? Ni nini akupei kwa nyumba yenye uende mwingine basi?
Hiyo ni ngumu kujibu lakini
Ama ni nini yule anakupea yenye huyu akupei? Tujue hapa ndo aweze kama atakusamea aweze kurekebisha. Ndoa yenu isivunjike tu hivyo bure.
sasa ndio nakusema, yani sasa yani sina kusema chochote cause
Juu umeshikwa.
Umeshikwa, sema ukweli.
lakini ndio nimekubali nimeshikwa. Na naomba tu msamaha mnisamee. Story ya Maggie nitavuta tu hivi.
Hakuna.
Namba yake unaweza futa lakini kumeet bado mtameet. Manake umesikia amesema bado nakupenda. Najui mambo na Alice, yeye hata hatambui Alice. Unaona? Kumaanisha ile siku hata ametoka kusema ile siku ulikuwa amekungoja kwa stage au kufika. Na tena kitu mbaya hapa unamuita babe.
So uliambia nani Maggie hauna bibi, si ndio? Uliambia uko peke yako.
Niombe uko peke yako huna bibi sasa. Sasa ongea na Alice.
Na sasa utaenda kukaa na Maggie ama
Hapana.
hapana?
Siwezi kaa na Maggie.
Kwa nini na ni mpenzi wako?
Juu si stressful sana. That's why hata nikienda kwake siendangi bure juu najua siko safe huko, but in my house I know I'm safe because tuko na wewe pia nakuamini nakupenda. Lakini najua nilikosea, please I'm sorry, just forgive me.
Ulikosea lakini mimi saa hii siwezi kukusamehe.
Eh.
Utaenda kuishi na Maggie, nani? Maggie.
Maggie kwanza bado anaishi kwao.
Eh, utaenda kuishi na yeye kwao.
Na naomba tu nisamee. Story ya Maggie namaliza peke yangu.
Sasa hii ndio unajua kuomba msamaha na ile siku uliniruka. Ati umjui hata hujawahi muona. Sasa hii sasa unamjua?
Sikujua itafika pale kama hapa hivi. Lakini please forgive me. Just
Ama ulikuwa unajua hiyo mambo itaishia tu hapo hivyo. Sasa si unaona Alice aliamua kucall after kuniambia sijui iko hivi na hivi, huyu Victor still simwamini. Eh?
story ya Maggie namaliza.
Kama kumaanisha bado mlikuwa mnaongea na Maggie but hutaki kusema. Hata tukiingia kwa simu yako najua niko sure tutapatana chat zenu na Maggie.
But hujaimwambia ati wewe uko na bibi.
Hiyo ni ukweli. Sijamwambia, hiyo ni ukweli.
Sasa wewe mtasolve aje? Alice ndio huyo. Alice saizi hakutrust. Mnaishi pamoja. Unajua kama mnaishi kwa nyumba moja lazima kuwe na trust.
Yeah.
Sasa kama upewi ile trust yenye mlikuwa nayo kitambo, sio nyumba hiyo ndoa inavunjika hivyo. Sasa utafanya aje ndio aweze kugain ile trust ya kitambo?
Hiyo ni ngumu lakini ndang'ang'ana ki penye ndafikia. Najua kile kitakuwa sawa. Story ya Maggie ndamaliza. Babe please.
Hakuna.
Story ya Maggie
Mimi sijakutrust.
Story ya Maggie, yaani story ya si ndio mshajua ukweli.
Ukweli umejulikana leo. Ulikuwa unanificha.
Ndio najua nilikosea kudate Maggie, lakini sasa story ya Maggie ndafuta.
Hakuna kitu tafuta. Bado mtaendelea tu.
Ba kama simu yangu basi ndatembea bila simu basi, ndaacha simu basi, ndatembea bila simu.
Si mtakutana tu. Si ulimwambia huna bibi.
Kwa nyumba yenye unapelekaga huyo Maggie. Eh? Unampeleka kwa nyumba. Kumaanisha, si umesema Maggie anaishi kwao, si kwake. Kumaanisha Maggie anakujaga unampeleka kwa nyumba. Ama ni kwa Kevo ndo unapelekaga?
Kitu kaa hiyo.
Sio kwa Kevo ndo unapelekaga Maggie.
Yeah.
Kevo hana bibi.
Eh, Kevo ana bibi.
Bwana.
Sasa unaona unamharibia Kevo basi jina.
Na umemleta kutetee.
Babe, I'm sorry. Kwa siku hivi utafika hapo hivi. Lakini story ya Maggie nashughulikia itaisha.
Hakuna sorry nitasikia leo.
So babe, ndio I know I've wronged you.
Si umejua umekosa?
So please forgive me.
Hakuna.
Hey. Please. I'm sorry.
No.
Naomba unisamehe tu kwa leo. I won't repeat story ya Maggie kila kitu ndamaliza. Hata sitafanya chochote story ya Maggie.
Utasema tu hivyo lakini bado mtakutana tu.
Naomba tu nisamehe.
We ni muongo.
Tushakaa nawe baby kwa muda mrefu. So you just trust me for the only for the today. Just forgive me for my sins that I've done for you. And
Mi siwezi kukutrust.
babe, please.
Siwezi, juu ulinidanganya.
So ndafanya nini ndio ni trust tena?
Hakuna. Utaenda kukaa na Maggie.
Na kama simpendi.
Shida zako.
Wewe ndio uko hapa. Sasa niko tu hapa.
Utaenda kwa kina Maggie ukae na yeye. Juu ni wako.
Hiyo Maggie, story ya Maggie jo.
Juu ungekuwa unanipenda ungenicheat.
Na najua niteleza.
Ukaamua kukaa na Maggie.
Ama wewe uko unamuonyesha madharau huyo kwa nyumba.
Maggie sikuwa nakaa naye kwa hiyo.
Hapana.
Umuonyeshe madharau. So bro, kaamua tu kutamani vitu za nje.
Mimi ni kawaida lakini sasa na hiyo nimekosea, nimefanya 1 2 3 nimekosea. Please, I'm sorry.
Hakuna kuomba msamaha saa hii. Hakuna.
So utaelewa sasa mimi nitafanya nini?
Utaenda kwa kina Maggie
Babe, please. Just forgive me.
ama utaenda kuishi na Kevo.
No, no, no. Mimi nakupenda. Naomba tu tujenge tena, yaani kishaharibika tujenge tena ndio tusivunje ndoa.
Hapana.
Najua nilikosea pale pakubwa lakini please forgive me.
Ulikosea lakini we ni muongo.
I know mimi ni mwongo lakini leo nimekubali makosa yangu. Ndio kweli.
Na mbona hukukubali nini kitambo?
Nilijua itafika pale kama hapa hivi.
Kwa nini?
I know that hapa ingefikia.
Ndio maana ukaleta nani akutetee Kevo?
Yeah, sasa nimekosa, naomba unisamehe tafadhali.
Mimi siwezi kukusamea saa hii.
Babe, please, naomba unisamehe tafadhali.
Hakuna.
Just forgive me for the today. Sasa babe, umeenda tu hivyo babe?
Bro, sasa bibi ndio huyo umemwacha hiyo. Utafanya aje bro? Wewe Maggie ni kama bado unapenda Maggie ni kama kuna vitu nakupea yenye
Hapana.
Alice hakupei.
Maggie, mimi alikuwa tu ka best girlfriend tu hivi for the first. Yeah. Huko kwa job huko hapana Maggie huko hivi nafanya 1 2 3 stoka hizo. But bibi yangu ya nyumba alikuwa ni Alice. Yeah, tuka hivyo.
Sasa wewe okay, wewe angalia vile utaenda kuongea na Alice, muongee msolve maneno. Msianze mambo na kugombana kwa nyumba. Unaona?
Sasa.
Manake nyinyi ndio mnakaa mko pamoja na Alice. Achana na Maggie. Maggie ni mtu wa nje. Ndio hiyo kumekuwa ukitumia CD kwake. Hata kama kumekuwa ukitumia CD ndio ujiprotect, but still unafanya vibaya, una cheat bibi yako. Sio?
Yeah.
So si fresh.
Sasa ndaenda kumake na Maggie. But I hope everything atakuwa sawa. Namjua ni bibi yangu, nampenda, namjua. Yeah.
Okay. Ongea na Maggie, aachane na wewe.
Yeah.
Ongea na Alice. Mimi mtaniambia.
Sawa, asante.
Sawa.
Sawa.
Haya.
Wewe.